Tuandalia kukusanyika pamoja kama waimbaji kama unavyotuona. Kwa tumekuja hapa kumwadhimisha Yesu, kuadhimisha jina la Mungu, kuadhimisha ufufuko wa Yesu. Ni salama.
Huu ni msimu mwingine, tunaendelea kusherehekea Pasaka. Kila ifikapo Pasaka lazima mtoko wa Pasaka uwepo.
Ndiyo.
Pengine labda Malkia Rose Muhando alishawahi kufikiria labda siku moja naye afanye tamasha lake kipindi cha Pasaka?
Lazima. Mimi nafikiri tamasha tulianza wote na kina Shusho.
Yes.
But mimi nakuwa na kazi nyingi sana na ndani ya mwaka mzima naweza kuwa kwetu labda wiki, wiki moja, wiki mbili. Kwa hiyo imekuwa ngumu mimi kushiriki pamoja kwa sababu kila mara nakuwa sipo. Maandalizi yakianza mimi niko kwenye mikutano, kwa hiyo inakuwa ngumu mimi kuwepo. Ila mara zote wakifanya na kuja tunaungana pamoja kama unavyoona.
Mashabiki wanatamani kuona tamasha la Malkia mwenyewe Rose kama Rose.
La kwangu mwenyewe.
Yes.
Nitajipanga, nitawaambia lini, wapi, nitajipanga, nitawaita.
Okay.
Wataona.
Kwa namna moja au nyingine TikTok kama imemrudisha hivi Malkia kutokana na ngoma yetu.
Kwani nilienda wapi?
Kama imekurudisha kwenye nafasi fulani hivi, kila ukiingia TikTok unakutana na ngoma yetu.
Eti nye watoto.
Imekuwaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. TikTok nimefurahi sana. Mimi zamani sikuwa mpenzi wa mitandao na hata naletewa mama ona. Mimi nimewaza tu kukemea mapepo, kugombana huko na mashetani. Mara nyingi siingii TikTok, lakini namshukuru Mungu sana kwa wote ambao wamefanya challenge ya wimbo wangu. Shetani ameanguka ti. Hiyo nimemtukuza Mungu kwa ajili yao na nawaombea kwa kweli. Wamefanya kazi kubwa sana. Watu wakifanya kazi yako na huku watuma wa upendo wamefanya. Mungu awabariki sana. Nina kila sababu ya kuwashukuru.
Amina.
Na challenge inayo trend zaidi ni ile style ya Harmonize ambayo anacheza na dondoka. Wanaiweka sana kwenye wimbo wako.
Ndio.
Mungu anguka, Mungu anguka. Unafarijika kwa namna gani kuona hili?
Jamani. Mimi sijui hata kwa nini wao wenye TikTok ndo najua kwa nini walifanya editing, si ndio? Yeah. Tunajua Harmonize anachezaga nyimbo zake hivyo tu. Lakini wakaichukua wakaiweka pale waka edit, ameanguka ti. Wamependa vile tu alivyoanguka, nadhani ndo wakaweka. Lakini Mungu ambariki pia yeye, amefanyika chachu kubwa. Mungu ambariki.
Sasa ulizungumza naye?
Hapana, sijazungumza naye. Mimi nafikiri muda mrefu siko nyumbani.
Okay.
Ndio nimefika tu juzi kuamkia jana ndo nikafika hapa.
Okay.
Muda mwingi si huyo ni kijana wetu, ni ndugu yetu, ni mpendwa wetu, tunampenda kama kijana wetu.
Pengine
Kuna video yako
Nikitaka kumpigia simu nampigia simu saa yote na nitamwambia asante, Mungu abariki na wengine wote walioshiriki pamoja.
sawa.
Yeah.
Kuna video yako ina trend pia ukiimba kuhusiana kurudi nyumbani Tanga na nini. Watu wamependa vile. Tukajua pengine kuna show ambao labda unaiandaa kurudi nyumbani.
Hapana, hapana, hapana. Niliimba tu kidogo bwana, yule aliyoshoot naye. Mimi nilikuwa naimba kidogo. Unajua sisi kwetu ni Tanga. Kwa hiyo nikawa siku nimekaa nimefikiria tu nyumbani. Nikasema tu nimekumbuka nyumbani basi. Yaani sikuwa na namna nyingine yoyote. Lakini nimefurahi sana.
Sawa, kwa sababu wewe ni legend pia kwenye muziki wa gospel, naomba tuweke hii sawa. Ni sahihi kwa baadhi ya wasanii kuimba gospel kwa mfumo wa singeli, kuimba gospel kwa mfumo wa mapiano, kuimba gospel kwa mfumo ambao labda tofauti na ladha za gospel ambapo watu wamezoea?
Siwezi kusema chochote, lakini kila mtu kuna mahali alikutana na Mungu. Na kila mtu kuna mahali Mungu anaongea naye. Sasa sijajua kama ni Mungu wa mbinguni au ni Mungu wa namna gani. Mimi vile unavyoona nikiimba ni Mungu wangu aliye hai Jehova ameniambia niko hivyo. Na kuna vitu mimi hata ukiniambia labda niimbe. Kwa mfano kama mimi, ukiniambia Rose tengeneza wimbo wa Singeli, siwezi tengeneza maana sisikii kutoka wapi? Rohoni. Lakini mwingine anasikia kutoka rohoni atengeneze wimbo wa Singeli. Lakini Mungu ndo anajua nini ni nini, kipi ni kipi. Kwa hiyo siwezi kusema ati wamefanya vibaya, nitakuwa muongo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni msanii yupi kwenye hawa ambao mtaungana kwenye jukwaa au unasema huyu naye kidogo show yake ananitisha tisha huyu?
Hakuna kutisha, hakuna hata mtu ananitisha. Yupo hata huyu mmoja. Mimi ni mwalimu wa mziki, najua mziki, najua hata ungeniambia niimbe kama nani ningeimba. Lakini kila mtu anayefanya vizuri nasema huyu anafanya vizuri kwa sababu tunajua mtu akifanya vizuri maana yake nini. Yaani nini akifanya unasema mtu anafanya vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo wakunitisha hayupo, lakini pia napenda kila mtu anaposimama anafanya vizuri. Japokuwa kwenye viwango najua kwenye hiki huyu hana hiki, huyu hana minor, huyu hana 7, huyu hana flat, huyu hana nini, najua.
Sawa sawa.
Yeah.
Cha kumalizia kwenye mtoko huu hapa sasa.
Ndio.
nini unawaambia?
Cha Kumalizia na nashukuru dada yetu Christina kwa kuandaa ile tamasha la Mtoko wa Pasaka, na washukuru waimbaji wote ambao wamekubali kuja kuhudhuria tamasha hili, lakini zaidi tunashukuru mgeni rasmi ambaye atawasili muda sio mrefu kwenye hili tamasha, na ninafurahi Mungu hata amenipa uzima mimi kukanyaga hapa. Niseme kila mwimbaji aliyoingia mahali hapa kwa namna ile Bwana alivyomjalia kutoka hii Pasaka, Bwana akamuinue tena kwenye kiwango kingine. Amina.
Shukrani sana.
Asante sana. Na tuandalia kukusanyika pamoja kama waimbaji kama unavyotuona. Kwa tumekuja hapa kumwadhimisha Yesu, kuadhimisha jina la Mungu, kuadhimisha ufufuko wa Yesu. Ni salama.
Huu ni msimu mwingine, tunaendelea kusherehekea Pasaka. Kila ifikapo Pasaka lazima mtoko wa Pasaka uwepo.
Ndiyo.
Pengine labda Malkia Rose Muhando alishawahi kufikiria labda siku moja naye afanye tamasha lake kipindi cha Pasaka?
Lazima. Mimi nafikiri tamasha tulianza wote na kina Shusho.
Yes.
But mimi nakuwa na kazi nyingi sana na ndani ya mwaka mzima naweza kuwa kwetu labda wiki moja, wiki mbili. Kwa hiyo imekuwa ngumu mimi kushiriki pamoja kwa sababu kila mara nakuwa sipo. Maandalizi yakianza mimi niko kwenye mikutano, kwa hiyo inakuwa ngumu mimi kuwepo. Ila mara zote wakifanya na kuja tunaungana pamoja kama unavyoona.
Mashabiki wanatamani kuona tamasha la Malkia mwenyewe Rose, kama Rose.
La kwangu mwenyewe.
Yes.
Nitajipanga, nitawaambia lini, wapi, nitajipanga, nitawaita.
Okay.
Wataona.
Kwa namna moja au nyingine TikTok kama imemrudisha hivi Malkia kutokana na ngoma yetu.
Kwani nilienda wapi?
Kama imekurudisha kwenye nafasi fulani hivi, kila ukiingia TikTok unakutana na ngoma yetu.
Eti nye watoto.
Imekuwaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. TikTok nimefurahi sana. Mimi zamani sikuwa mpenzi wa mitandao na hata naletewa mama ona. Mimi nimewaza tu kukemea mapepo, kugombana huko na mashetani. Mara nyingi siingii TikTok, lakini namshukuru Mungu sana kwa wote ambao wamefanya challenge ya wimbo wangu. Shetani ameanguka ti. Hiyo nimemtukuza Mungu kwa ajili yao na nawaombea kwa kweli. Wamefanya kazi kubwa sana. Watu wakifanya kazi yako na huku watuma wa upendo wamefanya. Mungu awabariki sana. Na kila sababu ya kuwashukuru.
Amina.
Na challenge inayo trend zaidi ni ile style ya Harmonize ambayo anacheza na dondoka. Wanaiweka sana kwenye wimbo wako.
Ndio.
Mungu anguka, Mungu anguka. Unafarijika kwa namna gani kuona hili?
Jamani. Mimi sijui hata kwa nini wao wenye TikTok ndo najua kwa nini walifanya editing, si ndio? Yeah. Tunajua Harmonize anachezaga nyimbo zake hivyo tu. Lakini wakaichukua wakaiweka pale wakaedit, ameanguka ti. Wamependa vile tu alivyoanguka, nadhani ndo wakaweka. Lakini Mungu ambariki pia yeye, amefanyika chachu kubwa. Mungu ambariki.
Sasa ulizungumza naye?
Hapana, sijazungumza naye. Mimi nafikiri muda mrefu siko nyumbani.
Okay.
Ndio nimefika tu juzi kuamkia jana ndo nikafika hapa.
Okay. Pengine
Muda mwingi si huyo ni kijana wetu, ni ndugu yetu, ni mpendwa wetu, tunampenda kama kijana wetu.
Kuna video yako
Nikitaka kumpigia simu nampigia simu saa yote na nitamwambia asante, Mungu abariki na wengine wote walioshiriki pamoja.
sawa sawa.
Yeah.
Kuna video yako ina trend pia ukiimba kuhusiana kurudi nyumbani Tanga na nini, watu wamependa vile, tukajua pengine kuna show ambao labda unaiandaa kurudi nyumbani.
Hapana, hapana, hapana. Niliimba tu kidogo bwana, yule aliyoshuti naye. Mimi nilikuwa naimba kidogo. Unajua sisi.